Hospitali kuu ya wilaya ya Kirinyaga katika kaunti ya Kirinyaga hupokea kati ya majeruhi 5 hadi 6 wanaojiwasilisha hospitalini humo kufuatia ajali zinazoendelea kuongezeka za bodaboda. Hii ni licha ya kuwa na vitanda 271 pekee. Wadi nambari 3 inaibua taswira halisi. Titus Kamau mwenye umri wa miaka 25 anaendelea kupata gangaganga za tabibu kwa miezi miwili sasa.
Nimekuja hapa nikaona watu wengi wamegongwa ni hizi pikipiki. Maaksidenti mengi hapa ni ya pikipiki. Sasa ni kitu inaharibu wanaume sana.
Hata baada ya kujeruhiwa vibaya, mwenzake Anthony Kinywa anasisitiza kuwa kamwe hatoacha kuendesha bodaboda.
Mimi sikuanguka ati vibaya sana. Ni ulevi.
Okay, na wewe
Sitaacha pikipiki. Labda nikate mikono nikate nisibebwe.
Kando katika kitanda kingine, Steven Kinywa ambaye anahudumu kama mhasibu katika shule moja ya kaunti hiyo anatusimulia yaliyomkumba, wahanga wengine wakimtizama kwa makini.
Nilianguka kwa barabara, sina umia kwa vile helmet ni nzuri. Kwa hivyo watu wa pikipiki na waambia waweke hiyo kofia, kwa vile mimi niona hiyo anzali sina umia.
Hali hii inaripotiwa kuchangiwa na hatua ya baadhi ya waendeshaji bodaboda kutomiliki leseni, kando na kukaidi sheria za kiusalama katika kaunti tofauti. Kwenye uwanja moja katika kaunti ya Kisumu, tunakutana na kundi hili likiwa limezama kwenye mafunzo. Hii ndio njia ya mkato kujua kuendesha pikipiki bila kupata leseni ambayo hugharimu shilingi 4,000 bila ya kupitia katika chuo cha mafunzo. Tulikwenda barabarani katika kaunti ya Kirinyaga kutathmini hali na mambo ni ya kustaajabia. Wamekuwa kama kundi haramu huku wakikaidi amri ya walinda usalama wanaojaribu kuhakikisha kuwa sheria inafuata. Hayakomei hapo, waendeshaji wengine wamekuwa wakiwahadai maafisa kwamba wanasimama kukaguliwa na kuishia kukwepa kwa kupinduka mara moja katikati mwa barabara. Na ole wako endapo utamshambulia mmoja wao au kuanzisha mzozo.
Mtu wa pikipiki akigongana na mtu wa gari, utapata ya kwamba wote, sijui mbinu zile wanatumia kuitana, lakini utapata wamefika hapo wengi, na utapata hata wanaweza kupiga dereva wa gari.
Hata hivyo, kuna mshikadau mmoja idhaa ya Inooro FM ambaye amejitwika jukumu kuona kwamba taswira hii imebadilika kwa kuwasaidia kupata leseni. Idhaa hiyo imekamilisha ziara katika kaunti ya Kirinyaga ambapo ilijitolea kuwasaidia waendeshaji bodaboda kuchangisha pesa za kupata leseni kwa njia halali. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.